Gemu ya Simba dhidi ya TP Mazembe hapa kwa Mkapa imemalizika na Simba wamekubali kipigo kimoja. Yaani kumbe mlimuonea wivu Yanga alivyopoteza katika siku Mwananchi na nyinyi mkaamua kumlipa. Bigi, pole kwanza.
Mimi sioni sababu ya kunipa pole kwa sababu kwamba hii ilikuwa ni mechi ya kirafiki, kwamba ilikuwa ni siku ambayo ya kutambulishiwa wachezaji ambao wapya na wale tuliomaliza nao msimu, na ndio maana viongozi wakachukua game hii, yani walijua kabisa itakuwa ni game tough, lakini ni kipimo sahihi, si umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila mwana Simba kwanza amefurahi kwa matokeo tulioyapata, kwa sababu tumejipima na mtu sahihi. Swala la kufungwa sio tatizo, si umeelewa? Sisi tumefungwa lakini hatujapoteza chochote, kwamba tunakubali kwamba viongozi kwanza tuwape pongezi viongozi wetu, wamefanya sajili bora, wametuletea wachezaji wazuri, wameondoka wachezaji wazuri na wamekuja wachezaji wazuri. Kwanza sisi tunashukuru kwa hilo. Swala la kupoteza kwa TP Mazembe sisi hatuwezi kuona kwamba labda ni sababu ya mwana Simba yote kukasirika, hapana.
Hata kidogo.
Yaani kwamba ni kipimo sahihi. Tumecheza na timu kubwa, bingwa mara 5 Afrika, sio kazi rahisi. Kwa sababu kwamba kocha kama angekuwa labda ile game kama labda ni game ya mtoano au game ni ya group stage, game tulikuwa tunachukua, lakini kwamba ni game ambayo kila mmoja acheze, kila alosajiliwa aonyeshe uwezo wake ambao umemleta kwa Simba. Kwa matokeo tuliyopata, mimi kama mwana Simba na naamini kwa mwana Simba yote mpenda soka hawezi akamaindi. Tumekosa tu furaha. Si umeelewa? Lakini hatujaumia. Wapo waliokosa furaha, ila walioumia sio sisi.
Kiwango cha Kanuti leo hii kilikuwa bomba sana. Baadhi ya mashabiki wengi wa Simba wamefurahishwa na kiwango chake. Wewe Bigi binafsi unazungumziaje kiwango cha Kanuti?
Kwanza ndio maana napenda kusema kwanza viongozi ni wape pongezi, wamefanya sajili bora sana. Ukimzungumzia Kanuti, ingizo jipya Duncan Nyoni, Osman Sakho, Peter Banda, Kibu Dennis, yani ni bonge moja za sajili kwamba mimi napenda kuwapa big up viongozi wetu, wametuletea kweli watu wa kazi. Mimi nimekubali kweli bosi wetu anataka kuchukua kombe la klabu bingwa Afrika.
Tarehe 25. Tarehe 25.
Kombe la klabu bingwa sio wamelegezwa Nigeria huko, sisi tunawapata moto moto kabla hawajapoa.
Tarehe 25 ijayo.
Tarehe 25 tunawamalizia kabisa.
Wanakufa mzee, wana hasira.
Hasira nini washalegezwa?
Hata sisi
Yaani wamepigwa game tatu mfululizo. Wamepigwa na Kapumbu, wakaja wakapigwa hapa game moja na Nigeria, leo wamemaliziwa. Kwa tarehe 25 sisi tunajiokotea kiulaini tu.
Unamwambiaje msemaji wa klabu ya Yanga sasa hivi?
Mimi naambia kwamba simwambii yeye, ila naambia Yanga kwamba wameyakanyaga. Ndio maana alikuwa analalamika Simba sijui amlipi nauli ile na gundu. Simuona wamemsafirisha wameenda naye Nigeria kimewakuta kitu. Kwa mimi naambia kwamba Yanga kazi wanayo. Wao sio wamekota msukule unajua wamempata mtu, lakini lazima watasema wenyewe.
Umeiona Simba yenye ukubwa ule ambao mlikuwa mnaitaraji kuiona msimu unaokuja?
Yes. Yaani mimi naiona Simba hii sasa tunafika mbali kuliko tulipoishia msimu huu ulioisha klabu bingwa. Kwamba tumeletewa wachezaji ambao wachezaji kweli, wachezaji wa kazi. Yaani wachezaji wa kazi kweli. Mimi nasema kabisa kwamba Simba tunakwenda fainali kama sio kuchukua kombe la klabu bingwa.
Simba bila Chama, bila Miquissone inapoteza katika uwanja wa Mkapa.
Hapana, hapana kabisa. Yaani kama umeona Miquissone katoka, Chama katoka, lakini huyo mtu anaitwa Osman Sakho, huyo mtu anaitwa Peter Banda, Duncan Nyoni na huyo Sadio Kanuti. Eh bana, wewe ngoja ligi ianze bro. Ngoja ligi ianze. Yeah.
Oh, fresh big. Inakuwaje mzee?
Bomba kabisa.
Mzee, nikianza kusoma ulichokiandika Simba kimbunga, alafu mani nini? Manula.
Manula.
Kwanza pole kwa kufungwa hili.
Labda nirudie tu. Simba ni kimbunga zaidi ya tsunami. Ndivyo nilivyoandika.
Lakini leo kimbunga kimeonekana nini leo?
Bahati mbaya. Bahati mbaya kwa sababu tumecheza na timu kubwa sana. Timu ambayo tumecheza nao sisi ni timu ambayo imechukua klabu bingwa mara 5. Simba hajawahi kuchukua klabu bingwa, zaidi tumeishia robo finali mara 2. Sawa. Kwa hiyo tumecheza na wakubwa wenzetu, sio wakubwa wenzetu, wenyewe ni wakubwa kuliko sisi. Kufungwa goli moja brother ni sawa, tumejifunza kitu. Tungefungwa zaidi ya goli 3, 4, 5, tungesema timu yetu ni mbovu. Timu yetu sisi sio mbovu.
Leo Dar es Salaam Yanga Africa wamepoteza tena nchini Nigeria. Umeyapataje? Umeyapokeaje matokeo haya?
Hawatuambii kitu, hawana cha kusema. Yanga hawana cha kusema. Kesho tuko pamoja. Kama wao wamefungwa, wametolewa kimataifa, sisi tumefungwa mechi ya kirafiki.
Ndio. Kuelekea tarehe 25 kwa Simba yako hii, wewe unaweza kumfunga kweli mtani?
Nakwambia hivi, kwa akili ya Gomez ilivyo nzuri yule msomi, nakwambia hawa tutawapiga goli zaidi ya 3 na sisi kombe tunachukua. Sisi tuna uchu na makombe brother, tuna uchu na makombe.
Mzee, nikukumbusha kitu kimoja. Yanga wana Manara mzee, uogopi?
Manara hachezi.
Anacheza
Manara hachezi brother.
Manara hachezi.
Manara hachezi, na leo tumemthibitishia Manara ya kwamba tumejaza uwanja sio kwa ajili yake yeye anaposema kwamba anajazaga uwanja ni kwa ajili yake ya kusema, sio kweli.
Sio kweli.
Tumeshaka leo ndio tumekanusha rasmi, na washabiki na waomba wasivunjike moyo, waje kuishabikia Simba. Simba ni ya kimataifa brother.
Mchezaji gani amekukosha hii leo?
Kwa kweli kuna mchezaji nikigeuka nyuma unaweza ukasoma hiyo.
Sakho.
Sakho!
Fundi.
Fundi.
Geuka vizuri, geuka vizuri.
Fundi.
Bana, mtazamaji, geuka bado babu.
Fundi.
Mtazamaji, huyu mshikaji anaonekana ana mapenzi ya hali ya juu. Sakho, haya geuka mzee. Sakho ndo amekukosha sana.
Kabisa. Sakho ni mchezaji mmoja mzuri sana. Fundi.
Lakini ameingia mwishoni mwishoni.
Kaingia mwishoni mwishoni kwa sababu kacheza mechi nyingi, katupia kule goli 3.
Sana sana pre-season yote kafanya vizuri.
Kule pre-season ametupia goli 3 brother.
Neno la mwisho kwa mashabiki wao wa Simba.
Neno la mwisho, washabiki wote wa Simba Tanzania, jamani, mimi ni mwana Kilimanjaro, ninaipenda Simba yangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kuishangilia Simba yangu. Ni mwana Kilimanjaro, imetoka Kilimanjaro. Singida yote ni nyumbani, Kilimanjaro ni nyumbani. Nawaambia Watanzania wote kwa pamoja tuungane, nguvu moja.
Moja.
Nguvu moja. Tano, tungesema timu yetu ni mbovu. Timu yetu sio mbovu.
Leo Dar es Salaam Yanga Africa wamepoteza tena nchini Nigeria. Umeyapataje? Umeyapokeaje matokeo haya?
Hawatuambii kitu, hawana cha kusema. Yanga hawana cha kusema. Kesho tuko pamoja. Kama wao wamefungwa, wametolewa kimataifa, sisi tumefungwa mechi ya kirafiki.
Ndio. Kuelekea tarehe 25 kwa Simba yako hii, wewe unaweza kumfunga kweli mtani?
Nakwambia hivi, kwa akili ya Gomez ilivyo nzuri yule msomi, nakwambia hawa tutawapiga goli zaidi ya 3 na sisi kombe tunachukua. Sisi tuna uchu na makombe brother, tuna uchu na makombe.
Mzee, nikukumbusha kitu kimoja. Yanga wana Manara mzee, uogopi?
Manara hachezi. Manara hachezi brother.
Manara hachezi.
Manara hachezi, na leo tumemthibitishia Manara ya kwamba tumejaza uwanja sio kwa ajili yake yeye anaposema kwamba anajazaga uwanja ni kwa ajili yake ya kusema, sio kweli. Tumeshaka leo ndio tumekanusha rasmi, na washabiki na waomba wasivunjike moyo, waje kuishabikia Simba. Simba ni ya kimataifa brother.
Mchezaji gani amekukosha hii leo?
Kwa kweli kuna mchezaji nikigeuka nyuma unaweza ukasoma hiyo.
Sakho.
Sakho!
Fundi.
Fundi.
Geuka vizuri, geuka vizuri.
Fundi.
Bana, mtazamaji, geuka bado babu.
Fundi.
Mtazamaji, huyu mshikaji anaonekana ana mapenzi ya hali ya juu. Sakho, haya geuka mzee. Sakho ndo amekukosha sana.
Kabisa. Sakho ni mchezaji